Welcome back again kwenye show letu la kijanja la Love or Pop a Balloon in Tanzania. Na kama unavyoona nilikuwa na vijana wangu wameshiba, lakini mmoja jamani ameondoka, amepata jiko, amepata kisu. Na sisi in the house we are so happy kwa sababu kazi yetu ni kuconnect hawa masingo pamoja. Sasa nina mrembo wangu wa pili ambaye nataka nimkaribishe tena kwako, nimlete on stage. Ndugu zangu, mwendo ni ule ule. Kichinjio wapi? Bro, kichinjio wapi? Ameingia mrembo wetu, unaona anakizi masharti na vigezo vyako, mwache mbakishe. Una maswali mawili matatu, muulize, mdadavue, mjue kwa undani. Pengine unaweza ukapop balloon tu kwa muonekano, kumbe ana brain bro, eh? Doze doze na ngai, umerizikwa au hujarizika? Anyway, pop the balloon because our show is Love or Pop a Balloon. Na sasa nisipoteze muda, mtu wangu wa nguvu, nimkaribishe mrembo wangu on stage. Welcome, karibu. Oh my God. Wow. Mrembo wangu mwenyewe umependeza sana. I love your hair. Yani nywele zako jamani, huna mambo mengi, umependeza.
Asante.
Unaitwa nani? Umetokea wapi? Hebu jitambulishe, tupe a little bit about you.
Naitwa Nadia, natokea Kinondoni.
Ndio.
Kuhusu kazi zangu mimi ni msusi, yaani na saluni.
Ni msusi eh? Ndio maana bwana umeziachia kinatural fulani African beauty. Hebu niambie rafiki yangu, kwa sababu gani uko single? Kwa sababu mpaka umekuja hapa that means uko single. Kwa nini uko single? What happened? Ulikutwa na nini shoga yangu eh? Kwa sababu nakuona ni mrembo, everything you have. Nini kimetokea?
Yaani mimi sababu ya kuwa single, nilikuwa na bebi wangu. Cha kwanza kabisa, sitaki mwanaume ambaye ni maskini.
Eh?
Sitaki mwanaume ambaye ni maskini.
Kwa hiyo mliachana kwa sababu yeye ni maskini eh?
Hapana, nilianza naye chini kabisa.
Ah.
Tulianzia maisha ya chini, mwisho wa siku tumeshapata, alikuja kunigeuka.
Mkatafuta pamoja.
Na ndio sababu ilipelekea mimi naye kuachana. Kwa hiyo yani sasa hivi sitaki kabisa mwanaume ambaye ni maskini kabisa.
Okay, kwa hiyo sababu we ni mtafutaji, ni mpambanaji, mmeanza maisha vizuri pamoja, mmetafuta kijiko pamoja, mmefika kwenye level, yeye ndo akaanza sasa kuleta hayo mambo. Kwa hiyo hapa uko kwa sababu ya kutafuta mpenzi, lakini ambaye hutaki wa kwanza?
Sitaki nimtengeneze. Yaani nataka yeye mwenyewe ameshajitengeneza.
Aha. Na awe umri gani labda?
At least mwanaume kuanzia miaka 30 kwenda juu.
30 kwenda juu. Umeyasikia hayo mapoliso au ni mimi mwenyewe nimesikia?
Nimesikia labda sio level zangu. Si unajua tena nishasema mwanaume kwa
Off. Mbona ni mapema sana. Guys, what did we talk about? Tumeongea kitu gani? Lakini pia nawaelewa. Brother, mbona wewe ndo unaangalia kama unataka kumrukia eh? Hujamjua eh? Ye mwenyewe hajakufahamu. Naomba umpige maswali ambayo yatatufanya sisi tujue kwa sababu gani umepop balloon.
Swali la kwanza, hivi huyo mwanaume unayemhitaji wewe awe na kuanzia miaka 30, je, unataka akuoe au?
nataka nioe. Maana mwanaume kuanzia miaka 30 tayari anajitambua na anajielewa.
Okay,
Bro, kwani una miaka mingapi?
na miaka 25.
Ah, ndio maana. Hapo sasa tumekuelewa, kwa sababu kama una miaka sio 30, ina maana huyu ni mwanamke ambaye anajielewa, mwanamke ambaye sijui umeelewa. I'm so sorry. I'm so sorry. Huyu umemwonaje? Ni one of your type? Ni type yako labda?
Sio type yangu kidogo, yani kidogo at least kidogo.
Kidogo. Kidogo. Okay. Ngoja nije kwa handsome wangu mwenyewe hapa. Huyu ni mfanyabiashara bwana. Amepop balloon, sijajua kwa nini, lakini mlikuwa mnaonekana kabisa mnaweza mkamatch.
Hapana.
Kwa nini? Hebu niambie unamuonaje? Hebu kwa nini unahisi? Kwa sababu hata kama ni maswali yako angeweza kujibu.
Sio type zangu. Huyu kabisa anaonekana ni maskini. Mwanzie kuanzia kwenye kiatu mpaka juu, sio kweli. Sio type zangu.
Kwani unataka mtu amekuja na gari amepaki hapa au bodaboda amepaki?
Of course nataka mwanaume mwenye gari. Yaani na funguo niione mkononi. Sasa sielewi kama kuna mwanaume.
Funguo mkononi mdogo wangu. Wanaume wanakuja na funguo hata ya geto iko kama ya nyumba jamani.
Lakini hata kama hana funguo mkononi, ila huyu kabisa anaonekana ni maskini.
Sio maskini.
Nisamehe sana.
Chuka, bro, una anything to say?
Yeah, nacho.
Niambie, kwa sababu najua kwenye miaka tu hapo alisha kupiga bao.
Lakini tukitoa tu miaka masharti yamekuwa mengi. Sasa mwenyewe nikaona niongeze tu kichwani, sitaki wafupi. Wafupi kidogo wanakuwaga na shida, si unajua tena wenzetu wafupi hao.
Mi sijui.
Unajua.
Amesema kwako hata kama ungekuwa huangalii mtu mwenye miaka 30, yeye asingeweza kwa sababu ya ufupi. Na najua umeshasema unatafuta mtu ambaye ana shurba vumba. Njoo ni.
Subiri kwanza na la kumwambia huyu kaka.
Okay, unao
Kwa mfano kama ningekutunuku, sawa? Wewe ulitaka mwanamke anayekuzidi urefu au mwanamke wa kimo cha chini kidogo?
Mimi nataka kama oma ani hapa urefu kama huo hapa.
Sasa wewe mwenyewe unamwangalia hivi. Wewe unataka mwanamke unayemwangalia hivi au unayemwangalia hivi?
Sasa huu si viatu.
urefu wangu kaka.
Urefu kama hapo ndio.
Sio kweli. Kaka wewe sio mrefu. Kwa warefu hau, yani wakisema warefu watoke utoke.
Sasa wewe unanifikia, mimi naye tusimame hapa.
Sikufikiri, lakini sifa ya mwanamke ni ufupi.
Sasa mimi naye nani mfupi sasa?
Ah, haya kaka.
Eh?
Hata hivyo sio type zangu.
Haya, na mimi pia sote zangu wafupi.
Kwa hiyo nyie wote mnaona kwamba wewe ndo mrefu sana zaidi ya huyo.
Kwa sababu mimi naamini kama ningeolewa na wewe tungezama mbilikimu. Yaani tusingeweza kuzaa matoro.
Nani angekuwa angewa mfupi sasa? Wewe unadhani nini?
Tuseme tuishie tu hapa hapa. It's getting up there. Bro, wewe ni mtulivu sana, ni one ya vijana wangu wastaarabu sana. Eh? Una pop balloon kwa mjasiriamali. Eh? Au kuna kingine?
Hakuna kingine. Shikamoo.
Unamsalimia nani kaka?
Unajua sio mwanamke mbaya, ni mzuri. Ila kwangu nahisi amenizidi umri. Cha pili sina pesa, kwa hiyo aende.
Mimi navyohisi labda cha kwanza tuachane nacho. Twende na cha pili ulichokisema cha ukweli. Napenda sana wewe mkweli, umesema huna hela.
Ya, sina pesa.
Ndiyo, bora ungesema hivyo kusema kwamba nimekuzidi umri kaka, umenitazama kwa jicho la uoga.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 25.
20?
25.
Na unatafuta mwanaume mwenye miaka 30.
30, of course anizidi miaka 5.
Wewe una miaka mingapi bro?
Mimi na 25.
Basi tumelingana kwa sio type yangu. Nataka mwanaume anayenizidi kidogo. Ina maana mimi nikilia anibembeleze, sio mimi nikilia naye analia.
Pia amekuwa muwazi.
Unajua
Napenda kubembelezwa.
wanawake wanakuwa zaidi kuliko wanaume. Mimi nikiwa naye sasa hivi baada ya miezi 6 ataniacha. Kwa hiyo bado hapana, yani ataniacha kiumri.
Atakuacha kwa sababu hana hela, atakuacha kiumri.
Kwa hiyo bado ni mkubwa kwangu. Ila ni mwanamke mzuri sana. Ni mzuri, anajielewa. Ila issue ni umri. Na issue nyingine kwamba mimi sitomweza.
Kwa nini? Kwa sababu ni mtafutaji.
Sio mtafutaji. Anapenda watafutaji waliojipata. Mimi nataka mtu ambaye nitaanza naye. Tutatafuta, tutapata, tutatumia.
Lakini amesema ameshatendwa, kwa hiyo anaona mambo ya kutafuta tafuta tena na mtu aje apite kushoto hataki.
Sitaki kabisa, yani sitaki.
Huyu hajatendwa, huyu amechoka kutafuta.
Hapana, kaka niloyapitia najua mwenyewe, ndio maana sitaki mwanaume maskini kwa kweli. Yaani wanaume maskini wakishajipata wanasumbua. Sitaki.
Pole kwa kupitia mengi, ndivyo walivyo.
Asante, nishapona.
Unasemaje kaka?
Nimesema sawa tajiri.
Eti sawa tajiri. Bwana bwana, leo ndo zamu yako nini eh? Ladies and gentlemen, kama unavyoona wanaume wote, mahandsome wangu wote, baadhi yao wamesha pop balloon, lakini kiganjani mwangu nina handsome na watanashati wawili wameacha balloon zao. That means kuna chembe chembe za kumkubali huyu dada. Shoga yangu, kama unavyoona Mahensamu wangu hawa hapa. Uko single, unatafuta, wamesikia masharti na vigezo, basi tujue miaka yao kwa sababu hicho ndo cha kwanza.
Cha kwanza.
Tuanze kuwajua nini wanafanya, uwasikie, tuone kama utaridhishwa. Karibu.
Sawa.
Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Paul. Kama awali nilivyojitambulisha, ni mfanya biashara. Naweza nikasema kwamba huyu dada toka nimemwona anavyoingia, she's matured. Yeah, sio maana mtoto alivyokuwa mweupe wewe.
Sana ni mweupe na anadeka, ulivyosema tu mweupe akafanya una miaka mingapi?
Mimi na miaka 28.
Na ni type yako huyu?
Of course, si umeona mwenyewe, yani watoto kama hao wanapenda kudeka.
Na wewe unapenda kubembeleza.
Ewa, si unajua.
Nadhani umemsikia handsome wangu ambaye leo nimekuletea uje umwangalie. Tell me, what do you think? Umesema unatafuta mtu mwenye miaka 30 na ana miaka 20 na
At least kidogo huyu hapa kwa miaka 28 sio mbaya. Lakini sidhani kama anakidhi vigezo vyangu.
kigezo kimoja cha pesa. Yes, ulisikia alivyosema
Sio pesa tu, kuanzia pesa mpaka gari, yani maisha yake kiufupi tu yasiwe hali ya chini. Yaani sitaki kuhangaika. Kiasi kwamba hata nikiitwa na watu huko nje nianze kuadaika na vipesa vyao vidogo vidogo. Nahitaji mwanaume anayejiweza.
Ushawahi kuona mtoto mweupe anapanda daladala?
Kingine, subiri kwanza kwa sababu umenipenda natakiwa kukuambia mambo yangu yote, sawa?
usiwe nawe na haraka. Amesema maisha yake yote hajawahi kuona mwanamke mweupe anapanda daladala. Kwa hiyo wewe kupanda daladala abadan asilan. Endelea na mdomo wako, anakusikiliza.
Kingine pia, kiukweli mimi sijazoea mambo ya kufanya fanya vikazi vya nyumbani nyumbani, yani mfano kufua, kuosha vyombo, sijui kupika, yani mambo ya mikae sifanyi.
Mimi narudia pale pale. Watoto weupe wanapenda kudeka sana.
Na wewe uko tayari kudekeza.
Kabisa.
Na pesa unayo kwenye kwapa kizimbani.
Na tutaendelea kuzitafuta kwa sababu she's matured. Yeah, sure.
Okay. Asante kwa sababu umekidhi vigezo vyangu vyote, ila bado na kigezo changu cha mwisho.
Ambacho ni nini?
Kiukweli mimi maisha yangu ya nyuma yale niliyoyazoea, japokuwa nilitendwa, lakini kuna kitu kimoja nilikuwa nakipenda kwa ex wangu. Kuliliwa sana. Yaani napenda mwanaume anayeninyenyekea, yani anililie. Yaani kiukweli ni kitu ambacho nakipenda.
Si unajua mapenzi upofu. Mimi nalia mpaka chini ya mgongo.
Hakuna kinachoshindikana. Amesema analia kwa kugaragara. Hata ukitaka atoke hapa Sinza na Mbagala Kizuiani atatoka akilia. As long as wewe ni mweupe mama, au sio bro?
Hiyo imeisha hiyo. Mtoto mweupe huyo. Si unamwona mwenyewe hata na dimples. Lips umeiona kwanza na jicho hilo.
Nilikuwa sijaviona bro, ndo unanifanya niviangalie sasa.
Alafu amesema afaa saluni eh? Yeah, she's smart. Si umeona hata sura yake apiga makeup. Yuko smart.
Umemwelewa. Naona unacheka meno yote yako nje ujiwezi.
Hapa naona kama unachelewesha.
Basi cheleweshe. Niambie umemuonaje? Umemfurahia? Masharti na vigezo at least amepita pita
At least kidogo, lakini namfikiria kwa sababu bado hajafikisha miaka yangu nayoitaka.
au unamfikiria? Basi mimi naomba twende pale.
Kiukweli, maana huwezi kanizidi miaka 3 afu kama mume wangu, bado sana tutazidi kuwaruzana hata kama wewe ni tajiri. Labda ni mali za ulisi,
Sasa.
siwezi kujua. Sitaki kusumbuana na ndugu.
Haikuwa riski hiyo.
Hebu subiri kwanza, msipopo, msifanye chochote. Endeleeni kufikiria. Mnaona macho mnavyoangaliana, it's like there is something. There is some. Hapa kuna kitu tayari. Hapa kuna ugumu. Hebu njoo nimsikilize kakaangu. Wewe umekaa mpaka mwisho mwanangu, eh? Na mtoto kama alivyokuja mpole, mtaratibu kama wewe. Kwa nini umepop baluni mara ya mwisho? Kwa sababu miaka nahisi mko. Kwani umepop baluni?
Mi nisiwe mwongo, ni mwanamke mzuri sana na pia hata kuvaa najua
Amejistiri.
ya, lakini kwa vigezo vyake kwenye umri na miaka 30, na maana kigezo cha kwanza nimetiki, lakini siwezi kuchukua mwanamke ambaye hawezi kufanya kazi za ndani. Nahitaji nipate mwanamke ambaye anaweza kupika, anaweza kufulia watoto nguo, anaweza kunifulia mimi mwenyewe pia.
Kupiga pasi, sio mdada wa kazi. Napenda chakula anachopika mke wangu na sio mfanyakazi. Mfanyakazi atapata kazi zingine, sio chakula anachokula mimi. Kwa hiyo kwa kigezo hiko ndio maana lakini ni mwanamke mzuri kabisa na miongoni mwa wanawake ninaowapenda sana. Yeah.
Jamani, jamani. Dada hutaki hulka ya mwanamke kupika, eh?
Sijui hata niseme nini kwanza.
Sana ukishazaliwa Tanzania, Afrika, usafi, kupika. Wewe tena hutaki kupika tena.
Kwa sababu mimi nakuwa busy sana na saluni. Na saluni mara nyingi huwa tunakesha muda mwingine. Si unaelewa eh?
Mnakesha?
Tunakesha, watu wanasuka, saluni yani ina hela kiufupi.
Okay.
Ndio maana nataka mwanaume mwenye pesa. Sitaki mwanaume ambaye atakuja kutolea macho pesa zangu.
Wanakesha saluni.
Unaona? Kwa muda wa kupata yani muda wa kupata kufanya kazi za nyumbani siwezi. Ndio maana nilikuwa nahitaji mwanaume ambaye atakidhi vigezo na masharti. Kiukweli kabisa kaka, nilikuwa nimekupenda.
Mama.
Yaani jinsi ulivyo muonekano wako tunaendana sana.
Naomba nikuombe baluni for the love of God. Maswala ya kupika jamani, maswala ya kufua nguo ni vitu ambavyo mnaweza mkakaa mka negotiate. Eh? Mkaleta kamfanyakazi kidogo atafua, lakini kwenye swala la kupika ukanipikia tu we mama watoto. Kweli? Amesema wewe ndo chaguo kaka. Mwezi umewaka upande wako, wewe ndo huelewi.
Mimi nabaki pale pale. Turudi kwenye tamaduni yetu. Mwanamke wa Kiafrika asili yake ni kuilinda nyumba na sio kuibomoa nyumba. Na ndio maana nikasema kwanza hata kigezo cha kwanza cha kusema pesa. Pesa ipo, lakini kuna muda pesa inaondoka kwenye maisha ya watu. Je, nitavoshuka yuko tayari kuishi kwenye hali ya chini?
Naomba alijibu hilo swali. Kwa mfano akiwa na wewe kwa sababu umemwelewa, ndo kafulia hela ya pechi ya lolo, hela ikimuona inapanda bodaboda inakimbia. Utaendelea?
Nitaendelea kwa sababu nimemkuta yupo hali ya juu na hakuwa hali ya chini. Kwa hiyo nitaendelea tu kwa sababu sijamkuta maskini. Yaani mimi nilichokisemea sitaki mwanaume maskini. Ila kama nimekuta wewe ni tajiri afu baadaye maisha yako yaka nini yakayumba kidogo, lazima tu nitaendelea. Siwezi kukuacha kwa sababu ya umaskini, ila sitaki mwanaume maskini.
Na maswali kama anaweza kayajibu pia.
Uliza.
Nahitaji mwanamke ambaye anaweza kuwa chini yangu na sio mimi kuwa chini yake.
Unaweza?
Yaani afafanue kuwa chini yake kiaje.
Ndani ya nyumba kuna sauti ya mama, kuna sauti ya baba. Nahitaji mwanamke anayeweza kuichunga vizuri ndimi yake kwenye kuzungumza na mume wake. Je, hivyo vigezo na vimudu?
Na vimudu
Cha pili, huwa napenda nimkute mke wangu nyumbani, sio yeye anikute mimi nyumbani.
hapo kwenye kunikuta nyumbani, kiukweli kaka, nadhani nimekwambia mimi ni msusi. Mara nyingi huwa tunakesha masaluni tunasuka.
Samahani, labda nimsaidie kumuuliza, labda umkute nyumbani ya saa ngapi? Ya saa 6 mchana, ya saa 12, mida gani? Top top mida gani? Unaweza ukanegotiate.
Napenda nimkute muda ambao mimi narudi, haijalishi ni muda gani. Alafu pia kuhusu saluni sipendezei mke wangu kuwa msusi, kwa sababu huko ndo anakotengeneza kubomoa nyumba na wanawake wenzie. Kwa hiyo kama atakubali kuishi na mimi, basi kazi ya saluni aachane nayo.
Afanye kazi gani baba?
Hata akiwa mama nyumbani kwangu fine.
Tumeshangazwa. Ladies and gentlemen, hii ndio Love or Pop a Balloon in Tanzania, ambapo tunakudadavulia kila kitu, hatuachi sisi.
Hapana.
Ehe, ulikuwa unasema?
Sina maneno mengi maana kashanimaliza. Mimi kuwa mama nyumbani siwezi kiukweli.
Kakumaliza nguvu.
Nakuwaje mama wa nyumbani kaka?
Unajua mwanamke kufanya kazi ndo kunaleta mabishano na kutokuelewana, kwa sababu mwanamke kama anaingiza fedha hauwezi kumuendesha, kwa sababu anaamini no.
Kwa hiyo ulitaka mimi unioe kusudi uniendeshe. Na ndivyo wanaume mnavyokuaga.
Mwanamke akishakuwa na pesa anasahau majukumu yake, kwa sababu anakwambia huwezi kuniambia chochote kwa sababu na mimi pesa naitafuta. Nina uwezo wa kununua unga nikaleta tukala ukikwama. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hawezi kuwa chini yangu, Lazima nahitaji kuwa mimi niwe chini yake.
Je, mimi nina swali. Hamwezi nyie mkatafutana, yani mkawa hapa, mtu asiwe chini na mwingine asiwe juu ya mwenzie, lakini mkawa hapa 50-50, lakini mwanaume anapozungumza, mwanaume anaposimama, obvious unajua mwanaume akiwa hapa ni mwanaume, si ndio? Hamwezi mkanegotiate? Kwani unataka kuwa juu tu juu ya wanawake?
Yani toka zamani hata vitabu vyote hakuna mwanamume aliyekuwa chini ya mwanamke, au vitabu vimeandika 50 kwa 50. Hiyo inaletwa na usasa sasa hivi. Na ndio maana mabinti wengi wanaolewa leo, kesho wanaachika. Uwezi ukamwozesha binti ukampa kabati, kitanda, TV, alafu mwambie apike, anaondoka kwao.
Kiukweli kaka, nilikuwa nimekupenda ila kwa masharti yako sitaweza.
Pole sana, pole. Uliompenda ndo kama hivyo unavyomuona. Na tumemwelewa, amekuwa very straight, very open, na ni vizuri kwa kujua kitu unachokitaka, kwa sababu kama unavyojua haya ni mahusiano, sio michezo. Muende mkaanzishe, kumbe kuna mambo hamjafika pamoja. Lakini sasa Mungu hajakutupa bwana, kakuachia. Nisikitike tu kusema kwamba umemwaga sera pale. Hapa bado kashikilia, hajapop baluni. Huyu brother yuko serious. Huyu kakupenda kweli, kakukubali kweli.
Yaani kanipenda kweli mpaka natamani kulia, lakini nimesemea miaka 30 sio 28. Kwa sababu sitaki kuzeeka kabla ya mume wangu. Nahitaji mume wangu azeeke afu mimi ndo nifuatie. Yaani so mimi nazeeka naitwa bibi, wewe bado kijana, sitaki.
Muda mwingine umri ni namba, ila akili kichwani.
Unaweza ukapata mtu ana miaka 30, 45, lakini hapa ni bogus bumbuwazi. Akupiga aje akuue. Unajua sasa hivi wanaume wanavyopiga wanawake kwa sababu ya mdomo. Kwa hiyo umegoma kabisa kwenye miaka hiyo hiyo 20 na ngapi? Wewe unataka 30.
Yaani nataka kuanzia 30 kwa kweli. Yaani mwanaume nianzie kuanzia 5 kwenda juu, sio 3 kwenda chini.
Miaka si inasogea.
Kaka kweli umenipenda, la utanisamehe na kuomba tafadhali. Kweli una muonekano mzuri, ni tajiri, lakini miaka bado. Kweli yani siwezi kuolewa na mwanaume miaka 28. 28? Ah, bado sana.
Nionee huruma mama.
Hapana.
Rangi zangu hizo.
Yaani utadhani hiyo 28 kwamba ndio imebandika usoni ukiwa unatembea naye miaka 28 itakuwa unaona. While different miaka miwili.
Hapana kwa kweli.
So ladies and gentlemen, najaribu jinsi gani nimsaidie huyu dada apate au kijana wangu yoyote tena mwingine aopoe, lakini sasa nashindwa. Aliyopendwa hapendeki. Ehe, anayempenda naye hampendi, anampenda mwingine. Ah, mapenzi jamani, nyie mapenzi nyie. Ah! Sasa hapa tunafanyaje? Ni mimi nafanya nini jamani? Nyie mshapigwa vya uso, tulieni. Hapa mimi nafanya nini? Kwani unakataa kijana? Jaribu kumpa chance. Umempenda. Muonekano yani umempenda.
Yuko vizuri ila mimi nilikuwa nimempenda huyo hapo. Yaani nikisimama naye kikweli tunaendana sana.
Hata
Yaani tunaendana kaka, nimekupenda mpaka nakuzimia. Sema ndio hivyo, hatujaendana vigezo.
unamuona alivyosimama. Amesimama na shingo yake kama jogoo kwamba ameshaikuja kwamba sitaki. Kashakataa kwamba hataki. Na unajua mapenzi sio ya kulazimisha. So, kaka, umempenda, we both agree na tumeona umevumilia kwa yote yaliyoongeleka, that means umempenda, una feelings naye, lakini naye kang'ang'ania maamuzi yake. Na kama tunavyojua mapenzi hayatakiwi kufosiwa. So mimi nitaliomba baluni langu kwa sababu hujalipop, we bado unampenda. Siku ukija tena naweza kukukabidhi, au siku akija akabadilisha mawazo, hili pia linaweza kutumika. Na hili hujalipop kwa sababu haujamchukia. It's lako.
Sijamchukia kabisa ni.
Yeah, mapenzi yanaweza yakawa mapenzi yale yale au yakawa mapenzi ya kaka na dada, yote ni mapenzi. Thank you so much. Karibu tena. Niseme tu pole, aliyokupenda umemkataa, unayempenda na ikakukataa. Hayo ndo maisha. Karibu tena. Bye.
Asante, naomba nikumbatie kidogo.
Nani?
Umenipenda ila mimi sijakupenda.
Mimi.
Asante.
Okay. Bye. Bye. Nenda nayo hivi, nenda nayo hivi. Mnaona kitu hicho kinachopita? Mnaona kitu kinachopita? Mnaona kitu kinachopita? Mwanamke wewe nawe. Mwanamke amejikamilisha. Ana biashara yake ya saluni. That means ni mfanya biashara, mjasiriamali, hategemei hela yako.
Bro, una pop kisa kigezo cha kupika, cha kurudi nyumbani sijui saa ngapi. Wewe unaweza kurudi nyumbani saa ngapi? Saa 2:30, saa 12 jioni uko nyumbani?
Naamini tusingeweza kuishi pamoja tu, kwa sababu sifa ya mwanamke ni yule anayepika, anayempikia mume wake. Hiyo ndio sifa nzuri ya mwanamke.
Naye kasema hawezi kupika.
Yeah.
Ladies and gentlemen, as you know, sisi ndio show ile ya kibabe kabisa ya Love or Pop a Balloon, na kama unavyoona leo mtanashati wangu jamani, aliyopendwa amegoma kung'ofoka kama kitasa cha mlango, amegoma. Na mtanashati wangu mmoja aliyopenda naye kagomewa. Lakini tunajua show yetu ni mapenzi, show yetu ni ukimpenda mtu acha balloon, hujamuelewa mtu pop balloon. Na siku ya leo tumshukuru. Naomba kichinjio. Nani ana kichinjio chake aniazime? Nipende tu kusema kwamba nimepata wasaa wa kupata balloon, na mimi leo jamani ni popu. Na mkiwa hapo mkionaona kama mmenielewa muwe mnasema eh? Ladies and gentlemen, sema mpaka next time. It's one and only your host Gladness Kifaluka. And this, as always, it's Love or Pop a Balloon in Tanzania.